Nilikuwa na biashara yangu, nilikuwa na hoteli, nilikuwa na kakibanda. Sasa nilipopata huo ugonjwa, watu wakawa wanakataa kuja pale kufanyaje? Ah, mtu ananuka. Nikaona kwamba hii biashara niairishe, nikaahirisha kila kitu mama. Biashara yangu ya hoteli nikaiacha, duka langu nikafunga kabisa. Unaona? Ni ugonjwa nimepata nikiwa na watoto wawili, mimba ya pili. Ndio ya kwanza nikazaa vizuri, ile ya pili ndio nikapata nini? Ugonjwa mpaka leo. Nilikuwa msichana yanki. Ugonjwa nimepata nilikuwa msichana kabisa. Eh, nilipopata mimba ya pili, yule mkunga akasema kwamba siku ya kuzaa utakuja kwangu. Ikafika mwezi wa tisa, mimba ikafikisha mwezi 9, nikaenda kwa yule mkunga. Nikakaa kama wiki moja, ile ya pili ukaanza uchungu. Uchungu ulianza usiku muda wa saa 2. Kuumwa uchungu kuzaa hamna, kuumwa uchungu kuzaa hamna. Mwisho yule mkunga akaingizamo mkono, alikuwa hana hata nini mpira. Mtoto mpaka kumvuta na mkono. Yaani mtoto alitolea muda wa saa 2 ya asubuhi. Mtoto nikazaa akiwa amekufa, nikakaa mpaka wiki 2. Mganga akasema kwamba umepona, nenda wapi? Nyumbani. Nikaja mpaka nyumbani hapa. Kukaa siku 2 hivi mikojo ikaanza kupita. Nikaona kwani tena inaanza kupita mikojo hii? Sasa akaja mganga mmoja wa kienyeji akasema kwamba huyu mtu wenu ni mtibu. Nikaanza kutibiwa dawa, nikaanza kutibiwa dawa. Hamna hata kupona. Baada ya kutibiwa hapo, yule mganga akanioa. Siponi sasa, akanioa mganga. Baada ya kunioa mganga akaniwekea mimba. Mwisho ikafika siku ya kuzaa hiyo mimba, nikazaa tu bila tatizo. Huyo mganga tukawa hivi hivi, tukaacha na watu wa ugonjwa, kaachana huyo baba, pata tena baba mwingine, nikazaa naye mtoto nikakoswa. Unaona, mpaka watoto wangapi? Watano. Na tafuta wanaume wananikataa, mkaa tu hapa nyumbani, wengine wanazagaazagaa huko. Afadhali na mimi nifanyaje? Afadhali niwe naimba nyimbo. Nikaanza mama kuimba nyimbo, nikaanza kuimba nyimbo, wale wakina mama wanakubali. Nikasema kwa kuwa wamekubali kuwaimbisha hii nyimbo, ingawazi mimi nanuka, mimi niende nao. Nikaanza kupiga, kucheza, kuwaimbisha na nikawaimbisha, tukacheza mama, tunacheza kabisa na kikundi kikubwa mno humu, na wakawa wanaimba tu, yani hawakuwa hawanijali. Wapo wengine wakuningo wanatema mate, lakini wengine wanasema wale wanaojua kwamba mtu yeye amehangaika, hauna cha kutema. Nilikuwa nafanya hivi nikiona kwamba mikojo inapita hivi, nafanya tu hivi, najitupa ndara, naanza kucheza tu hivi, natupa ndara kabisa, mikojo inaanza kutirikia chini. Sasa huko atanijua nani? Nilikuwa nanunua sabuni zile za kunuka kabisa na ile mafuta ya kunuka kabisa. Nikaona kwamba nanuka kabisa, nakimbia tu machakani naanza kujipaka hayo. Nilikuwa nashona gauni la mfuko hivi.